Tukaweze kuomba ili tukaweze kuingia kwenye neno la siku ya leo, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, ninakuabudu, ninakutukuza mfalme wa amani kwa sababu ya ibada hii. Jehova Jire, na ikabidhi mikononi mwako, ukakubali kunena nasi kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Nakabidhi wote mikononi mwako kwenye taifa hili letu la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Bwana majeshi, na wakabidhi mikononi mwako. Neno hili likawe la baraka kwa ajili ya kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nitumie kama chombo ni kwa ajili ya neno hili Baba, likaweze kubadilisha wengi na kuguza wengi katika ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi ni furaha yangu kuwa na wewe katika ibada ya siku ya leo. Natumai kwamba Bwana wa majeshi ataenda kukubariki. Na nataka tuingie kwa neno la siku ya leo. Na nataka kuongea topic ya siku ya leo ni kwamba tumewaandikia wale ambao mnatumia runinga na wale kwa niaba ya wale mtandaoni na wale wa radio. Basi topic ya leo ni kwamba hakuna maovu yatakayofaulu dhidi yako. Hakuna maovu yatakayofaulu dhidi yako. In the book of Psalms chapter number 38 verse number 12. Psalms chapter number 38 and verse number 12. Topic ni kwamba hakuna maovu yatakayo faulu dhidi yako. Verse 12 inasema, Psalms 38 verse number 12. Inasema, nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru unena mabaya na kufikiria kila mchana kutwa. Bwana asifiwe sana. Ho mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, siku ya leo neno hili ambalo tumelisoma linatuelekesha katika ibada hii ya kwamba hakuna maovu yatakayo faulu dhidi yako. Daudi anasema ya kwamba wanaotafuta uhai wake na kumtegea mitego basi ni wengi. Wanaotafuta kumdhuru, wanaotafuta uhai wake wengi. Kwa hivyo kila mwanadamu katika chini ya jua yuko na maadui katika kwa kila hali. Chochote ambacho unachokifanya, mafanikio yako yanaletanga maadui kwako. Iwe ni mchungaji, utakapoinuka kihuduma utapata wachungaji wenzako maadui. Ikiwa ni mwanabiashara utapata wanabiashara wenzako maadui. Ikiwa ni mfanyikazi utapata mfanyikazi mwenzako adui. Ikiwa wewe kwa lolote lile ambalo unalolifanya, bote linapoleta mafanikio lazima utakutana na opposition. Lazima utapatana na upinzani ambaye utakayetafuta vile utakuangamiza. Mtumishi wa Bwana Paulo anapokuwa anafanya miujiza hiyo yote, lakini tunaona kwamba hata anapoponya wagonjwa wanatafuta vile wanamwangamiza. Yesu Kristu anapofanya hiyo miujiza yote, lakini licha kwamba anafanya hiyo yote, basi naye upinzani wanatafuta vile wanamwangamiza. Na mwisho wake walifaulu kuangamiza Yesu. Mwisho wake walifaulu kuweka Paulo gerezani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kusema nini mpendwa siku ya leo? Ya kwamba katika maisha wakati ambapo mafanikio yanapoingia, basi kuna maovu ambayo yanapangwa dhidi yako. Wakati ndoa yako iko mzuri, kuna maovu yanapangwa vile mtaachana. If you are not aware, be aware from today. Bwana asifiwe sana. Be aware from today. Wakati ambapo jambo lolote unalolifanya Si wote wanaofurahia kwa ajili yako kulifanya. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema kwamba hakuna maovu yatakayofaulu dhidi yako. Sijui mpendwa, siku ya leo umepangiwa maovu aina gani? Kuna wengine labda hata mmepangiwa kwamba hamtafuka katika mwaka huu. Kuna wengine labda hata mmepangiwa kwamba hamtakaa kwa hiyo ndoa. Wengine hata mmepangiwa labda ya kwamba hamtakuwa na afya nzuri. Hebu elewa hivi ya kwamba wakati ambapo ulipo katika dunia hii, kuna wale wanapanga kukuangusha kutoka hapo juu uliko. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo uko juu, ukumbuke ya kwamba kuna wale wako chini. Na wale wako chini wanatafuta ukae na wao hapa chini ama wapande hapo mahali uliko. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Daudi anasema ya kwamba nao wanatafuta uhai wangu, utega mitego, nao wanataka kunidhuru, unena mabaya na kufikiria ila mchana kutwa. Wanamfikiria mchana na usiku. Anasema kwamba wanaopanga kunidhuru unifikiria na kunena mabaya. Na kunena mabaya ndiyo chanzo ya kuweza kufaulu kukupiga, ya kufaulu kuweka chini. Maana hata wachungaji waliosimama, kinachowaweka chini ni wala maneno ambayo inaanza kunena. Hata wahubiri wengine wataamka hapo, wataanza kuhubiri kanisani kwao. Wanaanza kusema huyu mchungaji ni Freemason, huyu mchungaji ni devil, huyu mchungaji si nini. Wataongea hayo yote. Kwa hiyo maneno inapoingia kwa washirika, inaenda inaingia kwa washirika wale wengine. So inaenda is like message inaenda ikideliviwa. Bwana sio sana. Ni kwa sababu ya nini? Ya kwamba wanapanga maovu dhidi yako. Biblia inasema ya kwamba wanaonitafuta kuniangamiza ni wengi. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo nataka kukuombea siku ya leo ya kwamba maovu yanayopangwa dhidi yako hayatafaulu. Katika kitabu cha Psalms chapter number 6 and verse number 5. Psalm 6 and verse number 5. Soma hapo na wewe. Biblia inasema hivi: maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kukushukuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mautini hapana kumbukumbu lako. Hapo Daudi anasema ya kwamba Bwana aokoe nafsi yake, kwa sababu ya kwamba nafsi yake Daudi ilikuwa kwenye hatari, ilikuwa katika maovu imempangiwa juu yake. Ndio maana anaomba kwa ajili ya nafsi yake. Anasema ya kwamba maana mautini hapana kumbukumbu lako, na katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ni kusema ya kwamba katika maisha mipango iliyopangwa miovu dhidi yako haitafaulu. Tuende pale katika pia Proverbs chapter number 5, number 6 and verse number 5. Proverbs. Hakuna mtu ambaye alikuwa na maadui kama Daudi, lakini Bwana aliweza kumficha kutokana kwa hiyo maovu yote yaliyopangwa juu yake. Pale Proverbs ni Methali mlango ule ni wa 6 aya ya 5 inasema ujiponye kama paa na mikono ya mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujiponye nafsi yako kutoka katika mwindaji. Unajua kuna minyama ambayo unakuta kwamba iko katika hatari kutafutwa kwa sababu ya kuuawa. Siku moja nilikuwa nimeenda kazi mahali ambapo ni Maasai Mara. Na hapo tulikuwa tunaenda kazi ni mahali ambapo minyama inaishi, maana ni kwa back. So katika hiyo kukahappen tukakuwa tumeenda mahali kwa center ilikuwa hapo karibu na tukachelewa kutoka huko. Hatukuwa tunajua kwamba hapo kuna kuanga na minyama inapita. Sasa kwa bahati mzuri ama mbaya tukapoteleana na wale wenzangu.
Sasa kila mtu ni aende kivyake. Unapigia simu mwingine anakwambia mimi niko mahali fulani, na yeye anakwambia na mimi niko mahali fulani. Sasa mnakuta mnatafutana lakini hampatani. Sasa mimi nikaamua nikasema, mimi nateremka. Maana hapo hata kupata hata gari hakuna gari inaingia hapo. So ni kwenda uende kwa miguu. Sasa nikiwa njiani nikakutana na walimu. Wale nilikuwa nafanya kwa shule. Ndio nilikuwa naweka roofing hapo. Sasa wakati hapo nilipopatana na wale walimu wakaniona. Wao walikuwa na motorbike, walikuwa wawili. Wakaniona wakaniuliza, "We, hapa hatupitangi hii time." Na saa hiyo ilikuwa saa 1:30. Hatupitangi hapa masaa hii. Kuja ingia hapa. Ikabidi wanipepe. Kwa hivyo unakuta kwamba hapa niko katika njiani kwa barabara, lakini kuna mitego ya ambayo ni wanyama. Sasa ndivyo unakuta kwamba maisha ya mtu unaweza kuwa unatembea, lakini katika kutembea kwako kuna mitego imewekwa. There is a day I was watching a certain clip on TikTok. Hiyo clip kuna kitu kilikuwa kinanifundisha. Sijui kwa nini, na hiyo topic nilikuwa nimeiandika, nilikuwa sijapata nafasi ya kuileta hewani. Sasa ile clip nilikuwa naona kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anatokea mbele na alikuwa ni kipofu. Sasa hapa mbele kulikuwa na adui wake. Katika ile barabara akachimba shimo. Yule kiwete, samani, yule kipofu akawa anatembea kwa hiyo barabara na mbele kuna shimo ambayo imechimbwa. Sasa na yeye hajui kwa sababu yeye haoni. Sasa katika ulimwengu wa kiroho kuna watu ambao ni vipofu hivyo. Hawaoni mitego ikiwa inawekwa. Kuna watu ambao unakuta unaweza wekewa mitego kwa chakula na hujui. Kuna watu ambao unaweza kuta umewekewa chakula kwa ndoa, mtego kwa ndoa na hujui. Kuna watu wanaweza wekewa mtego hata kazini na hawajui. Sasa huyu kipofu alipokuwa anatembea hapa njiani kumewekwa shimo ya aingie ndani. Lakini kukahappen ile mtego ilipowekwa, malaika akatokea akaweka ngazi kwa ile akatengeneza taracha juu ya ile shimo. Sasa yule kipofu alipokuja alipita juu ya ile taraja ikiwa shimo iko, lakini hakutumbukia kwa shimo. Ni kwa sababu ya nini? Mungu alitumana malaika wakaweka taraja ama bridge ya yule kipofu kupitia pale, basi kujua ya kwamba hapa kulikuwa na hatari. Sasa kuna watu ambao wamechimbiwa mashimo hivyo, wamewekewa mitego sirini katika njia wanaopitia, katika huduma, katika kazini, katika ndoa. Hebu nikwambie, unaweza ukaolewa na mwanaume na si mwanaume, ni mtego kwa maisha yako. Unaweza ukaoa mwanamke na si mwanamke, bali ni mtego kwa maisha yako. Unaweza ukakuwa na rafiki na sio rafiki, kumbe ni mtego kwa maisha yako. I don't know if you are aware of that. Unaweza ukaaminia mtu huduma, kumbe ni mtego kwa huduma wako. Unaweza ukaaminia mtu kazi, lakini kumbe katika ile kazi ni mtego kwa kazi yako. Don't trust anybody in this life. Kwanza lazima uchunguze unayemwamini ni nani. Sio kila mtu ambaye utafunulia yaliyo moyoni mwako. Lazima utafakari na kujua ni nani utakayemwelekesha, nani utakayemwelezea, nani utakayezungumza na yeye kwa ajili ya mambo yako. Usiongee na mtu yaliyo sirini mwako, bora tu ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mpendwa elewe ya kwamba katika maisha haya kuna mitego, kuna mipango miovu dhidi ya maisha yako. Kuna mipango miovu juu ya maisha yako. Kuna mipango ambayo unakuta kwamba imepangwa ni kwa sababu ya kwamba hiyo mipango imepangwa ili ikapate kukuangamisha. Haleluya. Unakuta kwamba imepangwa ili ikapate kukuangamisha.
Na iwapo hauwezi ukajua, basi utakuta kwamba hauelewi kile ambacho kinachoendelea. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, nataka kukuambia nini siku ya leo? Ya kwamba ni vyema ukaweze kujua ya kwamba mitego iliyowekwa juu yako, oro maovu yaliyopangwa dhidi yako hayatafaulu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Katika maisha ambayo unayoishi siku ya leo, kila mmoja anaishi, but the little you don't know ni kwamba yale ambayo yamepangwa juu yako mbele yako ni yapi? Unaweza ukashikana na kiongozi fulani, lakini yale ambayo usiyejua ni nini anachokupangia sirini. Bwana asifiwe sana. Ni wewe hujui, lakini yeye anajua anachokupangia kwa maisha yako ni gani. Nini hawezi akakwambia. Vile nasema ya kwamba pale Psalms, turudi hapo Psalms. Mpendwa, tusome Psalms chapter number 7 verse number 15. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, atatumbukia katika adaki aliyoifanya. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alichimba shimo, alichimba shimo ndefu sana. Sasa kuna maisha yako unaweza kuta kwamba kuna shimo ambayo imechimbwa ambayo ni refu sana na inatafuta kukuangamiza. Kulikuwa na mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Daniel, na mfalme na wale ambao alikuwa anafanya kazi na wao wakaweka sheria ya kwamba mtu yeyote asiombe Mungu wa kweli, lazima abudu Mungu wa mfalme. Na walioweka sheria ni wale wafanyikazi wenzake. Basi mfalme akaweka sei, akasaini kwamba lazima miungu yake iabudiwe. Lakini Danieli aliendelea kuomba, na ikafika siku ambaye, in the book of Daniel chapter number 6, you can read on your own time, wakati ambapo Danieli alipoamka na akaendelea kuomba kinyume na sheria iliyopitishwa, basi Danieli waliandaa shimo refu, wakaandaa ndani yake simba. Na ile simba maandiko yanasema kwamba ilikuwa imeandaliwa kwa siku 7 basi kukula kitu. So hiyo simba ilifanywa iwe in fasting kwa sababu ya jambo moja, kwa sababu ya mission moja, ya kwamba Danieli atakapofika pale kwa ile shimo asitokee pale. Kuna mtu ambao unanitazama siku ya leo, yale ambao umeandaliwa yametengwa kwa siku nyingi sana. Danieli simba inaandaliwa for 7 days, haisikule chochote, ili Danieli atakapokanyanga hapo kwa hilo shimo ikapate kumtafuna, ikapate kumfanya chakula, ikapate kumula. Lakini katika hiyo yote Bwana aliweza kumlinda Danieli na akafunga vinywa vyote vya simba. That is what I'm praying for you today, ya kwamba kila midomo na kila mashimo na kila mitego na kila maovu yaliyofunguliwa juu ya maisha yako yasipata nafasi katika jina la Yesu. Yasipata nafasi in the name of Jesus. Walitarajia ya kwamba Danieli hatatokea mule salama, lakini Mungu ahimidiwe, alisababisha makanyo ya simba yakasimwa na Danieli akatoka akiwa salama. That is my prayer today, ya kwamba ukatokea salama kwa ile waliokupangia, yale maovu wamekupangia, haita iwe ni ya magonjwa, haita iwe ni ya ajali, haita iwe ni ya uhalifu yeyote ile. Bwana akakuepushe na ukatembea ukiwa salama katika hiyo mitego, waona ukitokea ukiwa salama katika jina la Yesu. God will protect you.
Maovu ambayo yanapangwa katika taifa letu, Bwana akasababishe hayo maovu yote yasifaulu katika nchi yetu ya Kenya. Hakutakuwa na maafa tena katika election. Haitakuwa ya kwamba every election kuna watu watamwaga damu ili wengine watawale. Bwana akasimame akaondoa hiyo maovu yote ambayo yanapangwa sirini kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nataka kusema nini siku ya leo? Ya kwamba Mungu akakuepushe na maovu yote yaliyopangwa dhidi yako katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Psalms 21 verse number 11 and verse number 12. Psalms 21 verse number 11 and verse number 12. Inasema, madhari waliniuia kutenda mabaya, waliwaza waza ila wasipate kuitimiza. Kwa maana utaufanya kukupa kisogo kwa upate wa uta wako, ukiwaelekesha misale. Walipanga na kuwaza na kunuia kufanya maovu dhidi yake. Kima ningesema kwamba hawakufaulu. Let me read another verse here so that you can differentiate. I'm planning, by the way, the English service, but I'm planning the time so that I will come live broadcast on that English service. So when I will be later, I will let you know. So wala wazungu nitawapangia wakati wenu. Hallelujah. Psalms 20, 21 verse number 11 and verse number 12. Inasema, hata kama wakipanga maovu dhidi yako, kama wakitunga mipango ya ila, kamwe hawataweza kufaulu. My verse ndio inasema hapo wazi vizuri ya kwamba hata kama watapanga maovu dhidi yako, kamwe hawatafaulu. Na kuombea my brother and my sister today ya kwamba kila maovu yaliyopangwa dhidi yako yasifaulu katika jina la Yesu. Yasipate nafasi kwa maisha yako, yasipate nafasi kwa ndoa yako, yasipate nafasi kwa watoto wako, yasipate nafasi kwa biashara yako, yasipate nafasi popote kule wamekutega. Usiingie kwa mitego yao katika jina la Yesu. Na ndio maana nasema hata kama wakipanga maovu dhidi yako, kama wakitunga mipango ya ila, kamwe hawataweza kufaulu. Kwa maana wewe utawatimua mbio, utawalenga usoni kwa misale yako. Utawalenga usoni kwa misale yako. Utawatimua mbio. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi waliopanga ni wakubwa kiasi gani, walio na uwezo kiasi gani, but Bwana atakupatia ujasiri kama ule wa Daudi. Alikuwa ni kijana mdogo, lakini aliangusha Goliati. Na wewe yule Goliati kwa maisha yako ambaye anakupangia ila, anakudharau kwa sababu yeye ni mdogo na yeye basi ni mkubwa, na kuombea siku ya leo ya kwamba Bwana akupatie uwezo na mamlaka kama ya Daudi, ukaweze kuangusha Goliati wako kwa maisha yako katika jina la Yesu. Goliati akadharau Daudi, akaona kwamba Daudi ni kijana mdogo, kamwona ni yule wa kuchunga kondoo huko msituni, kamwona ni yule wa kuchunga tu minyama na huko, lakini hakujua ya kwamba Daudi licha kwamba alikuwa anachunga kondoo, kuna maadui ambaye kina Dobi walikuwa wanakuja kwa ajili ya kumula yule mwanambuzi Lakini ye Daudi alikuwa anapambana naye, anawatoa vinywani mwao. Na kuombea siku ya leo ya kwamba wajui nguvu ulizo nazo, Bwana atakuongezea. Hawajui pale sirini vita unazopigana, lakini nakuombea siku ya leo katika zile vita ambazo unazopigana, Bwana akupatie uwezo wa kushinda maadui zako. Maana Goliati hakuelewa ya kwamba Daudi pale msituni sawa ni mahali pasipo sawa, lakini kuna training ambayo Bwana anampitishia na anampatia ushujaa wa kushinda Goliati. Na kuombea siku ya leo ya kwamba vita unapitia, mpendo, uko katika training ya kushinda maadui ambao wamepanga dhidi yako maovu. Hadi anasema ya kwamba hata kama nilikuwa pale msituni, maadui waliokuwa wanakuja kukula mbuzi zetu, waliokuja kukula wanakondoo wetu, basi mimi nilipambana na wao na nikatoa hao wana katika vinywa vyao. Basi nami nimekuombea siku ya leo ya kwamba mpendwa, adui wako hajui vita unapigana katika maombi, hajui vita unapigana katika kutoa dhabihu, hajui vita unapigana katika madhabahu ya Bwana. Bwana akupa uwezo na mamlaka ya kushinda maadui zako. Maovu waliyopanga dhidi yako haitafanikiwa kwa maisha yako. Maovu waliyopanga dhidi ya watoto wako haitafanikiwa kwa watoto wako. Maovu waliyopanga dhidi ya masomo yako haitafanikiwa kwa masomo yako. Maovu waliyopanga dhidi ya biashara yako haitafanikiwa kwa biashara yako. Maovu waliyopanga dhidi ya kazi yako haitafanikiwa. Maovu waliyopanga dhidi ya ndoa yako, mpendwa, mipango yao haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sijui siku ya leo ni nani naongea na yeye, lakini kuna maovu ambayo yamepangwa. Kuna maovu ambayo yamepangwa. Siku zote Mungu anapotumana mnabii wake, kuna mtu ambaye ametuma kwa ajili yake. Unaweza kuta wanaocheka na wewe ndivyo don't know yale wanaopanga dhidi yako. Wale ambao naye wathamini ndio wanakupangia mambo yako na wanapanga maovu dhidi yako. 99% marafiki zako ni wale wanakupangia mabaya. Na ukitaka kujua patwa na shida, utaelewa marafiki wa kweli na marafiki manafiki. Patwa na shida. Eli uwe na rafiki mmoja lakini mwaminifu, uwe masikini katika marafiki kuliko kuwa na utajiri wa marafiki lakini fake. Eli uwe masikini wa marafiki. Yaani uwe rafiki mmoja tu maishani mwako kuliko uwe na marafiki 1000, marafiki 1,000,000, lakini wote ni wanafiki kwako. Heri mmoja wa kweli, wakati ambapo utamuhitaji atapatikana, kuliko uwe na marafiki wengi, wakati unawahitaji watakaa mbali na wewe, maana wanakupangia maovu. Wakati uko na kilio, hapo ndio furaha yao. Wakati unapitia, hiyo ndio furaha yao. Na kuombea Mungu siku ya leo ya kwamba akutenge mbali na marafiki wanafiki katika jina la Yesu. Amen. Maana inasema kwamba hata kama watapanga maovu dhidi yako hawatafaulu. Maana inasema kwamba utawatimua mbio. Na kuombea Bwana akupatie uwezo na nguvu ya kutimua maadui zako mbio, ya kuwalenga usoni, kama vile Daudi alilenga Goliati katika usoni na akamwangusha Goliati. Adui wako anakupangia maovu, Bwana akupatie ujasiri wa kuangusha hayo maadui, ya kuangusha mipango yao, ya kuangusha mitego yao, ya kuangusha mashimo zao waliokutegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, katika kitabu cha Psalms chapter number 40 verse 14. Psalms 40 verse number 14. Biblia inasema ya kwamba wanaoniwia kuniangamiza Na waipike na wafedheheke. Na hao wanaotamani niumie na warudi nyuma na kuaibika. Wanaotamani nipatwe na mabaya warudi nyuma na wakuaibike. My brother and my sister, I pray today ya kwamba wale ambao wanaonuia kukutendea mabaya, wanaonuia kukupangia mabaya, Bwana akasababishe wakaibike, Bwana akasababishe wakafedheheke, Bwana akasababishe wakarudi nyuma katika njia zako kwa jina la Yesu. Wasione ukiangamia, wasione ukiteseka, bali Bwana waweze kuwa njia zao zikawa uterezi, wanapokuwinda wasipate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Wanaowinda maisha yako mpendwa, Bwana wapige na upofu wasione maisha yako. Bwana wapige na upofu wasifaulu kila wanachokupangia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Bwana, wale ambao wanaoniwia dhidi ya kuniangamisha wakafedheheke na wakapata aibu. Hiyo ndio ombi langu siku ya leo, ya kwamba wale ambao wanaokusudia na kukupangia yaliyo ila, basi Bwana akaweze kuwafedhehesha in the name of Jesus. Hakuna maovu yatakayofaulu dhidi yako my brother and my sister. Hata kama wamepanga utafuka mwaka, natangaza kwamba utafuka katika jina la Yesu. Hata kama wamepanga ndoa yako itafunjika, natangaza itapona katika jina la Yesu. Hata kama wamepanga afya yako itaharibika, na kuombea siku ya leo ya kwamba afya yako bado itaendelea kusimama katika jina la Yesu. Hata kama wamepanga huduma wako utaisha, na kuombea siku ya leo ya kwamba huduma wako utaendelea kusimama. Hiyo kazi ambayo wamepanga kumaliza, Bwana atasababisha iendelee kukua. Haleluya. Bwana atasababisha saa ile wanaongojea, walipongojea mtumishi wa Bwana Daudi hawakufaulu. Wakaongojea Danieli hawakufaulu. Wakaongojea Meshaka, Shadraka na Abednego, wakamuongojea waangamie kwa moto. Ndio moto uliandaliwa for 7 days. Moto uliandaliwa, lakini katika hiyo moto wote uliandaliwa, wajamaa waliwekwa ndani na wakatarajia watakufa, wakatarajia watateketea, lakini ajabu ni kwamba Mungu akatumana wanne ndani. Mfalme alipoangalia akasema, tulitupa wale watu watatu pale ndani, na ule tunaona pale ndani wanne ni nani? Na kuombea mpendwa siku ya leo ya kwamba mahali wamekutupa wakiongojea uangamie, Bwana atumane malaika, wakiangalia vile unateketea, wanakuta bado unaendelea kuserekea, wanakuta bado unaendelea kutokea, wanakuta bado unaendelea kutembea, wanakuta bado unaendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mpaka wakajiulize, tuliongojea angamie, mbona bado tunaona anasonga mbele? Shadraka, Meshaka na Abednego. Mfalme anaamua, anasema hawa jamaa wawekwe kwa moto na wasijaribu kutoka hapo ndani. Lakini wajamaa wanasema kama hatutaokolewa na Mungu ni sawa, na kama tutaokolewa ni sawa, lakini hatutainamia miungu ambaye hatusiyoijua. Na kuombea mpendo siku ya leo ya kwamba nao wewe na msimamo ya kusimama kwa upande wa Bwana, hata kama majaribu yatakuja aje, hata kama watapanga aje, bado simama kwa upande wa Bwana, maana atakutetea katika hiyo maafa, atakusimamisha tena. Waliongojea wateketee, wajamaa wanatembea juu ya ndani ya moto na hawana stress. Nasema kama tutachomeka sawa, tuendelee na safari ya kuchomeka. Walikataa kuinamia miungu, walikataa kucompromise, Maana walijua ya kwamba mtetezi wao yuko hai. Mpendwa, na wewe elewa siku ya leo ya kwamba mtetezi wako yuko hai. Hata kama wamepanga maovu dhidi yako, mtetezi wako yuko hai, atakusimamisha katika jina la Yesu. Atakusimamisha. Hayo maovu ambao wamepanga ni ya muda, wamepanga, lakini Bwana anakupangia mema ya kwamba hata kama wamepanga bado Bwana yuko na wewe. Danieli, ho, kuja hapa, nakuja. Danieli kaa ndani ya simba sikumalize. Danieli anatembea kwanza anafanya pillowcase simba. Unajua simba vile inakuwa na manyoya mazuri. Danieli anafanya hiyo simba pillowcase. Analala juu bila stress. Mfalme anaangalia anauliza, "We, ni nani yule jamaa kwani ako aje?" Ati kuja muone. Jamaa ako hai bado analala. Kwanza amelala anangorota huko. Mfalme akasema na Daniel uishi milele. Sasa nakuambia mpendwa siku ya leo ya kwamba kila walichopanga kikumalize, Bwana atasababisha kikawa rafiki yako kwa jina la Yesu. Wakipanga ukimwi ikumalize, Bwana anasababisha ukimwi inakupita kando. Wakipanga magonjwa yasiyo na tiba ya kumalize, Bwana anasababisha hiyo magonjwa inapita kando. Wakikupangia ajali, Bwana anasababisha unatokea ukiwa salama katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Waliopanga juu yako, jalishi walipanga usiku, haijalishi walipanga mchana, haijalishi walipanga asubuhi, haijalishi muda ule walioipanga, but I pray to you today ya kwamba hiyo mipango yao haitafanikiwa dhidi yako kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Jeremia chapter number 18 verse number 22. Jeremia 18 and verse number 22. Mpendwa, ni vyema ukaweze kujua ya kwamba mitego waliokutegea haitafanikiwa kwa ajili yako. Haleluya. Jeremia 18:22. Na Bwana atakusaidia na Bwana atakutenda mambo yasiyo ya kawaida. Ni kwa sababu ya kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu kwa kila wakati. Vinasema pale Jeremia chapter number 18 and verse number 22. Kilio na isikike machumbani mwao unapowaleta kundi la wanyang'anyi ghafla, maana wamechimba shimo waninase, wamenitegea mitego miguuni yangu. Lakini wewe, ee Mungu Mwenyezi Mungu, waijua njama zao yote za kuniua. Usiwasamee uovu wao, wala kufuta dhambi zao. Waanguke chini mbele yako, uwakabili wakati wa hasira yako. Mtumishi wa Bwana Yeremia bali anasema kwamba walipanga maovu dhidi yake, lakini anasema ya kwamba hayo wanaopanga ili wakaweze kuniua, Bwana usiwasamee, bali wakabili katika wakati wako, wakati wa hasira yako. Nami nakuombea mpendwa siku ya leo ya kwamba maadui zako kila wanachokupangia na kilio isikike kwao. Mwimbaji mmoja Rose Muhando akaimba wimbo mmoja akasema ya kwamba, sijui kama unakumbuka hiyo wimbo, anasema ya kwamba maombolezo yasitoke nyumbani mwao, kilio isitoke nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti yasitoke nyumbani mwao. Alisoma maandiko hayo ya kwamba wale maadui ambao wanaokutakia mabaya, yale ambao wanaokutakia iwapate wao katika jina la Yesu. Siku moja mama mmoja from Western kanipigia simu mwendo, ilikuwa mwendo wa saa 4.
Ananiambia ya kwamba mtoto wake amepoteza fahamu. Alikuwa ananitazama katika mtandao ya kijamii. Na akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Bwana, huwa ninakufuatilia, ni ile comment. Huwa nakufuatilia, ni vile siongeangi, lakini huwa nakusikiliza. Na ni kwa sababu ya kwamba kila ambacho unachokiongea nimekupigia simu kwa sababu ya hiyo. Mtoto wangu amepoteza fahamu, sijui ni nini imefanyika. Unaweza ukaniombea? Mungu akaniambia kwamba huyo mtoto wake kuna mtu anataka kuangamiza mtoto wake. Na nikamwambia ya kwamba hicho ambacho wamepanga kufanyia mtoto wako, hiyo kifo irudi kwa nyumba yao. Na sitakwambia ni nani amefanya hivyo. Lakini utasudia usuda. Kaniambia na iwe hivyo. Nikamwambia amen, na siombi tena. Wenda mtoto amepona. Mtoto akapata uwezo, akaanza kupumua. Mtoto akarudi akawa sawa. Akashindwa ni nini imefanyika. Mtoto alikuwa amekufa, ni nini imekuwa? Na ni kwa simu, hakukuja kanisani. But inategemea imani yako. Basi alipofanya hivyo, mtoto akarudi akaketi. Alikuwa mtoto wa miaka 3 na nusu. Na asubuhi yake alipokuwa anaamka, yule ambaye alikuwa ni adui wake, mtoto wake akafa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba kila ambacho waliokupangia Bwana asababishe wakaingia wao wenyewe. Danieli anawekwa kwa tundu la simba, lakini wale maadui waliopanga ili Danieli zile simba zikamweze kumung'ura, lakini maandiko yanasema ya kwamba mfalme akaamrisha akasema ya kwamba wote ambao waliochochea dhidi ya Danieli wote wakamatwe na wakatubu kwa ili tundu. Na walipoingia, maandiko yanasema kwamba hata hawakukanyanga chini, ile simba ambazo zilikuwa zimeandaliwa zikawamalizia. Kwa hivyo nakuambia mpendwa, siku ya leo ya kwamba yule Mungu wa Danieli bado ndiye Mungu anaishi. Yule Mungu ambaye ni wa Shadraka, Meshaki na Abednego, bado huyo ndiye Mungu bado anaishi. Na kuombea ya kwamba huyo Mungu akutetee kutoka kwa hiyo maovu ambao wamepanga dhidi yako. Bwana akaweze kusababisha ukapita salama, nao wakiingia katika hilo shimo walilolichimba, wakiingia kwa hiyo mitego waliokutegea, wakiingia kwa hiyo uharibifu waliokunuia kukumaliza nazo. Kama wamepanga chenesa juu yako, hiyo chenesa iwe juu yao. Kama wamepanga magonjwa juu yako, hayo magonjwa yawe juu yao. Siku moja nikaombea mtu mwanaume mmoja. Nikamwambia ya kwamba vile wanakupangia, na geuza hicho wanachokupangia ikue kwao. That's me, I'm Apostle Daniel GM. Wewe endelea kuombea maadui zako waishi miaka mingi. Ni sawa. Lakini hatujaambiwa tuombee wachawi waishi miaka mingi. Biblia inasema tuombee maadui zetu. Hiyo ndio tunaombea. Maadui waishi waone tukifanikiwa. Lakini si wachawi waishi vile tunafanikiwa. Maana inasema ya kwamba na wachawi wasiruhusiwi kuishi. Lakini yule mwenye anataka kukumaliza, huyo ni adui ama ni mchawi? Ni mchawi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba asiishi. Kwa hivyo Mungu hawezi akabadilisha hili neno lake. Anasema ya kwamba nitalifuatilia neno langu na nilitimize. Kwa hivyo kuangamisha wachawi ni Biblia. Adui tuwaombee waishi, adui ni wale wanatuonea wivu. Tukiendelea wanasema hao ni wameendelea. Hiyo ndio maadui. Lakini wale wanataka kukumaliza, si Mungu awamalize mbele yako. Wale wanapanga kumaliza ndoa yako, si Mungu awamalize mbele yako. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana na ninafikiria wewe si mzuri kuliko Yeremia. Anasema ya kwamba na Bwana na wewe hiyo hiyo wanaopanga Bwana usiache, usiwasamee. Yeremia anaomba hivyo, anasema usiwasamee na uwakabili wakati wa hasira yako.
Aliongojea Mungu akuwe na hasira ili apigane na wao. Na kuombea mpendo siku ya leo ya kwamba maadui zako kila wanachokupangia maafa juu yako ikawapate wao kwa jina la Yesu. Haitafaulu mipango yao juu ya maisha yako. Chochote ambacho wamenuia kukutendea, Mungu akatende muujiza ya kwamba kila ambacho wanachokupangia ikafanyike kwao kwa jina la Yesu. That is the prayer I normally pray. Ya kwamba maadui wanaopanga mabaya juu yangu, Mungu asababishe iwe kwao. Amen. Wakipanga vile utakufa, Bwana asababishe wao wakufe mbele yako, uende ukawazike. Bwana asifiwe sana. Uende ukawazike. My prophet siku moja akanitabiria, aniambia kuna mtu ambaye anataka kukumaliza kweli, lakini nakuombea ya kwamba huyo mtu akufe mbele yako na wewe utakufa, utaishi. One year later alikufa, na mimi bado naishi, naendelea kutukuza huyu Mungu. Haleluya. Bado naishi na naendelea kutukuza huyu Baba wa mbinguni. Na kuambia nini mpendwa siku ya leo? Ya kwamba kila ambacho wanachokupangia Mungu wa mbinguni akasababishe ya kwamba kila wanachokupangia isipate nafasi kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ambaye ninaongea na yeye siku ya leo. Mpendwa, Mungu asababishe ya kwamba kila wanachokupangia ikawapata wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu hawezi akaruhusu mpendwa maadui wakapata kutawala. Mungu hawezi akaruhusu maadui kila wanachokupangia wakapata kukuangamisha, kwa sababu ya kwamba Mungu wetu mpendwa ni mwaminifu na anatawala siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu kila wakati. Nataka kuomba na wewe uko hapa, lakini kabla sijaomba nataka kumalizia maandiko haya. The book of Isaiah chapter number 54 and verse number 17. Isaiah 54 verse number 17. Biblia inasema hivi: silaha zote zilizoundwa kukudhuru wewe hazitafaa chochote kile. Mtu akikustaki mahakamani utamshinda. Hilo ndio fungu nililowapangia watumishi wangu. Hizo ndizo haki nilizowathibitishia mimi Mwenyezi Mungu nasema. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema ya kwamba hakuna silaha iliyoundwa dhidi yako itakayofaulu. Let me read another verse here. Book of Isaiah chapter number 54 and verse number 17. Inasema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa makosa. Huu ndio urithi wangu, urithi wa watumishi wangu, asema Bwana, na haki yao inayotokana kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hivyo ni haki, ni haki mpendo ya kwamba kila ambacho kilichoundwa juu yako hakitafaulu. Ni haki yako, hakitafaulu. Ndio nakuombea siku ya leo ya kwamba kila silaha iliyoundwa juu yako haitafaulu, kwa sababu ni haki yako kama mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana si pastor. Mtumishi wa Bwana ni yeyote yule ambaye amemwamini Mungu. Ndiposa ninakuambia siku ya leo ya kwamba kila silaha ambayo iliyoundwa juu yako haitafaulu my brother, haitafaulu my sister, Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kuombea siku ya leo ya kwamba kila maovu waliokupangia dhidi yako isipate nafasi, isipate nafasi, bali ikalemewe na ukatoka ukiwa salama, ukajiendee zako ukiwa salama, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya somebody. Mpendwa, ni vyema ukaweze kujua ya kwamba Mungu ni mwema na atakupigania katika vita zako ambazo zinazopangwa katika sirini. Bwana atasimama na ataweza kupigana hizo vita katika jina la Yesu. Na kuombea siku ya leo ya kwamba kila maovu yaliyoundwa dhidi yako yasifaulu katika jina la Yesu. Yasifaulu katika jina la Yesu. Sijui siku ya leo mpendwa umepangiwa mipango aina gani? Sijui siku ya leo umepangiwa nini? Kuna wengine mmepangiwa kuuawa na wakora. Wakora wameshatafutwa, wamepangwa ili wakaweze kuja kukumaliza. Labda ni kwa sababu ya shamba lako, labda ni kwa sababu ya jambo lile moja au lile nyingine. Kwanza kama kule kwetu nimesaliwa, watu wengi wanapangiwa wanawawa kwa sababu ya nini? Ya mali zao, haswa shamba. Mtu anaitwa mchawi na anauliwa pule. Mtu anakuta kwamba anapangiwa, anauawa for nothing, kwa sababu ya kwamba ni kwa kile chake alicho nacho. Kuna watu ambao unakuta kwamba kwa sababu ya mafanikio yako kuna wale maadui watakupangia. Kama yule MP, alikuwa ni MP yule aliuawa kule Nairobi karibu na Kenyatta. Ni kupangiwa, alipangiwa na watu. Hakukufa tu hivyo from nowhere, si accident alipata, lakini alipangiwa na watu wakapanga na wakakamilisha na wakampiga risasi. Kwa hivyo kuna watu ambao walipangiwa na wakauliwa, kama kina Msando walipangiwa. Maana wale watu si kujiua, walijiua, ni kukufa, walikufa na kwa kuuliwa. Kwa sababu kuna watu ambao waliowapangia. Sasa kuna watu ambao siku ya leo mumepangiwa kuuawa, mumepangiwa mambo ambayo ni mabaya. Ninakuombea mpendwa siku ya leo ya kwamba chochote ambacho kimepangwa kinyume dhidi yako hakitafaulu, kinyume na maisha yako hakitafaulu, kinyume na kazi yako hakitafaulu, kinyume na ndoa yako haitafaulu, kinyume na maisha ya watoto wako hakitafaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine mmepangiwa hamtawahi pata watoto mnyonyeshe. Na waombea siku ya leo ya kwamba hiyo mipango yao hiyo pule. Mwende mkanyonyeshe watoto. Wanaongojea muwe tasa, Bwana asababishe tumbo zenu zikaweze kubeba watoto katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wengine mmepangiwa hamtaolewa, Mungu asababishe mwaka huu mfanye harusi kubwa. Wengine mmepangiwa hamtawahi oa, Mungu asababishe mfanye harusi kubwa. Amen. Bwana Yesu sana. Chochote ambacho kimepangwa dhidi yako. Wengine mmepangiwa hamtawahi pata kazi. Naomba Mungu awafungulie milango. Sababu ya kwamba anasema ya kwamba hakuna maovu yatakayofaulu dhidi yako kwa jina la Yesu. Mpendwa, nataka uamini Mungu ambaye tunayemtumikia, Mungu aliye hai. Tunapoingia katika maombi, ya kwamba chochote ambacho wamepanga, ulichokijua na usiyokijua, Bwana akasababishe ya kwamba hiyo maovu yasifaulu kwa maisha yako. Siku moja I remember nikapangiwa, na kupangiwa kwao ama kupanga kwao ilikuwa waniue. Na Mungu naye ni mzuri. Napenda huyu Mungu sana. Mungu ni mzuri sana. Sasa walipopanga wakapanga nikitoka kanisani wataniua njiani. Na kila wakati walikuwa wananipata, maana walikuwa wananiongojea. Ninafunga ibada saa 3 ya usiku, saa 2. Saa zingine unakuta kuna washirika wanataka tuonane, tuongee ongee kidogo, tuombe na wao. Mi sijui kama nimepangiwa nini. Lakini katika hiyo yote Kumbe ninapangiwa na mimi sijui. Sasa ninawakuta, mimi naona ni watu tu wamekaa hapo. Nawasalimia, mimi naenda zangu. Nao wananifuata. Maana wanasemanga chuo wako na mke wake, wacha kwanza mkaende, tutamfuata tu pole pole. Naye tunaandamana na mke wangu mpaka tunafika kwa nyumba. Siku moja tukawa tumeenda, kulikuwa na mvua sana. Hiyo mvua ilikuwa imenyesha that time sana. Na tukaenda. Tunapita kwa matope nini. Sisi hatujui kama kuna kitu kinaendelea. Mi kufika kwa gate kwangu, nakuta wajamaa. Sasa kumbe wanaambiana mmoja awe nani atakayekuwa wa kwanza kunipiga. Sasa wote wanasema, mimi siwezi taka kupiga huyu pastor. Na ukikuta ukimpiga ukufe. Sasa walikuwa wanaogopa kwa sababu ya hiyo. Kumbe Mungu ndiye alikuwa ananiepusha. Mungu ndiye alikuwa ananiepusha. Siku moja nikawa niko na deliverance service. Mmoja ndiye alikuja kusema. Akasema unajua tumekutafuta na sio mara moja, lakini tumekuja mara tatu. Na mipango ni kukumaliza, lakini umeshindikana. Maana tunakuta tunachanganyikiwa, tunaona kama si wewe. Na hakuna mtu anaweza kosa kunijua mimi niko na ndevu hivi kama za yule jamaa wa senator wa Nyandarua. Sasa nilikuwa namwangalia. So pastor ananiambia rafiki yako ndio yule. So sijui kama tumeamua aje. Anyway. Nimeacha hiyo. Nataka kusema nini? Ya kwamba hakuna mtu rahisi akiwa anataka kukuona kama mimi, hakuna mtu anaweza potea. Ataangalia atasema yule mwenye jamaa ako na ndevu. Ndevu nyingi. So lakini Mungu anawafanya wachanganyikiwe. Wakanipangia tena. Tukawa tunapita, ilikuwa kitu saa 3 naenda kwa nyumba. Kawaida yangu tulikuwa tunaenda mke kanisani na tunatoka pamoja. So katika ile harakati ya kwenda, wakasahau, waliponiona waliona mimi ni kijana mdogo, hawakuona ni mimi. Wakaona mwingine alikuwa anatoka nyuma, alikuwa na motorbike. Walikimbisha yeye, wakafikiria ni mimi. Walipomfikia wakakuta si mimi. Sasa kuna watu ambao unakuta kwamba mmepangiwa. So ninapowaambia mambo haya mpendwa, ni vizuri ukaweze kuomba protection. God protection. Kila wakati unapoamka, omba Mungu akulinde. Ombea watoto wako Mungu awalinde. Ombea ndoa yako ilindwe na Mungu. Ombea kila jambo ambalo unalolifanya lilindwe na Mungu. Kwa sababu kuna maovu ambao yanapangwa dhidi yako and you never know. You never know. Siku moja tukakutana na wao usiku kitu saa 5. Wakaniita wakaniambia kuja hapa. Sasa swali ni unaenda kwa mtu hujui usiku aje? Nilikuwa natoka kazini. Nikamwambia siwezi kuja hapa. Wakanikimbisha, lakini Mungu akanificha. Kwa hivyo kuna mtu ambao unanitazama siku ya leo, kuna mtu ambao unanisikiliza siku ya leo. Kuna mambo ambao unapangiwa sirini na hujui. Na ndio nimekuja mpendwa nikuombee siku ya leo ya kwamba hiyo mipango miovu dhidi yako isipate kufaulu katika jina la Yesu. Bwana akupiganie. Bwana akushindanie kutoka kwa hiyo mitego, kwa hiyo mashimo, kwa hiyo macheneza, kwa hiyo ajali, kwa hiyo magonjwa, kwa hiyo madeni, kwa kila kisirani wamepanga dhidi yako, isifaulu kwa jina la Yesu. Bwana akubariki sana kwa muda wako wa kunisikiliza. Uko hapo mpendo, hujaokoka. Hakuna kitu kizuri kama kumpokea Yesu. Hakuna kitu kizuri na jambo la amani kama kumpokea Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mungu wetu anakupenda mpendwa. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema sana. Nataka niombe na wewe uko hapo. Unasikia kwamba maisha haya huyawezi bila Mungu. Maana maovu yanayopangwa dhidi yako huyajui, lakini Mungu anakuepusha. Unahisi kana kwamba unaweza ukapeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo. Basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, na kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake na mitego yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Bwana Yesu, ukanitumie kama chombo kwa jina la Yesu. Baba, unitawale, na kuanzia leo nimeokoka na hata nikuamini. Sema amina. Nataka kuomba na wewe, chukua maji hapo nyumbani, hapo kazini, popote pale ulipo, hata hapo kwa gari unaweza ukanunua maji hapo. Ambia driver asimamishe hii gari kidogo, ununue maji. Maana nataka kufanya muujiza hapo kwako. Wewe uko hapo unahitaji Mungu. Kuna maovu ambayo yamepangwa juu yako na maovu ambayo yamepangwa dhidi yako. Nataka kuomba na wewe na Mungu aachilie muujiza na ishara kwako kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako ukielekeza kwenye screen na tunaenda kuomba katika hii maji na uamini Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya ibada hii. Na kuinua Bwana wa majeshi kwa sababu ya huyu mama, huyu mzee, huyu kijana, huyu mtoto ambaye ameokoka siku ya leo. Jehova Jireh, na mkabidhi mikononi mwako. Ninatangaza ulinzi wako juu yake. Kila roho kinyume naye haitafaulu. Madhabahu ya kumrudisha nyuma haitafaulu kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia kibali, ninaachilia nguvu, naachilia mamlaka juu yake kwa jina la Yesu. Baba wetu umetukuka, umeinuliwa. Naomba Bwana ni kwa sababu ya kila mmoja aliyenipata kunisikiliza na aliyenitazama. Baba, alikuwa amepangiwa mipango miovu juu yake, miovu juu ya ndoa yake, kwa watoto wake, kwa kazi yake, kwa biashara yake, kwa afya yake, popote pale Bwana amepangiwa maovu. Baba wa mbinguni, natangaza kama kuhani wako ya kwamba hiyo maovu hayatafaulu kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Nimewaondolea kila mitego ilikuwa imewekwa. Na uondolea Bwana kila mashimo yalikuwa yamechimbwa. Na uondolea kila maovu yalikuwa yamepangwa juu yao. Baba, kwa jina la Yesu. Na uondolea maovu kwa watoto wao, maovu yote yaliyopangwa kwa biashara zao, kwa huduma zao, maovu yaliyopangwa kinyume na wao Bwana, nimeondoa hiyo maovu katika jina la Yesu. Waliopangiwa ajali, nimecancel hiyo ajali. Waliopangiwa Bwana kuuawa, nimeondoa hiyo kifo katika jina la Yesu. Waliopangiwa kuwa tasa, nimeondoa hiyo utasa katika jina la Yesu. Baba, waliopangiwa aibu, hiyo aibu nimeiondoa katika jina la Yesu. Chochote kilichopangwa Bwana sirini, Baba, nimeondoa kuanzia dakika hii. Ninaachilia neema, naachilia nguvu na mamlaka yako juu yao katika jina la Yesu. Ukawashindanie vita Mfalme, kwa jina la Yesu, walio Kenya na hata walio nje Bwana Jehova Jireh, nawaombea ushindi kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya taifa letu la Kenya ya kwamba kila maovu ambayo yanapangwa hayatafaulu katika jina la Yesu. Nanyamazisha kila attack Baba katika taifa letu la Kenya. Nanyamazisha kila kafara katika taifa yetu ya Kenya. Naachilia Bwana kukombolewa katika nchi yetu. Kila mishale iliyoinuliwa natangaza haitafaulu katika jina la Yesu. Nabariki haya maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Likawe na uwezo na mamlaka Bwana maji haya, kwa sababu neno lako nasema kwamba kila mahali Bwana maji hayo yatakayofika uhai utapatikana. Natangaza atakaye kwenda kunywa maji haya uhai upatikane. Baba, kwa jina la Yesu, haya maji yeyote anaenda kutumia kwa biashara zake uhai upatikane, kwa maisha yake Bwana uhai upatikane katika jina la Yesu. Iwe Bwana ni mauti ilikuwa inatembea katika ndoa yake, katika biashara yake, katika maisha yake, hiyo mauti Bwana ikaondoke katika jina la Yesu. Baba, tawala, uonekane. Muujiza utendeke sasa katika nyumbani, muujiza utendeke kazini, muujiza utendeke kwa wanaosafiri. In the name of Jesus. Muujiza utendeke kule kwa huduma, muujiza utendeke popote pale Bwana atakayetumia maji haya katika jina la Yesu. Asante Mfalme, uhimidiwe na hata utukuzwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Kunywa hayo maji. Bwana akubariki. Na hayo mengine yamebaki, unaona hata mimi sijamaliza. Hayo mengine ambayo yamebaki, kama ni kwa biashara yako, enda umwage hayo maji hapo. Kwa nyumba yako, nyunyisha hiyo maji hapo kwa hiyo nyumba yako.
Bali popote ambao unamwaminia Mungu, nyonyesha hiyo maji. Maana kuna wengine ambao ni panya zimetumwa hapo za kimapepo. Bwana asifiwe sana. Wengine mmetumiwa tu maroho tu aina tofauti tofauti ili mfunge hiyo biashara. Nyunyisha hayo maji hapo. Siku moja nikaombea hayo maji. Mama mmoja alikuwa anatoka na discharge kwa miaka 7, alipona kwa kupitia hiyo maji. This is not water but it is holy water. Bwana akubariki sana unapotii na kufanya hivyo, na Bwana atakubariki. Wengine mlikuwa mnahisi kwamba tumbo zenu zinafura ovyo ovyo, utakuta kwamba hiyo mambo inafika mwisho katika jina la Yesu. Basi Bwana awabariki sana na Bwana awatende mambo makubwa kwa sababu ya muda wenu wa kuweza kunisikiliza. Uko hapo mpendo, ungependa kutoa sadaka zako, ungependa kusupport kazi hii ya Mungu ili tukaweze kuendelea kwa one, basi unaweza kutuma support yako katika namba ya 0746 10 61 63, 60, 0746 10 61 and 63. Kwa niaba ya wale ambao mko nje ya Kenya, plus 254 0717 35 85 79. Bwana awabariki. Na wale ambao mnatumia runinga, hizo namba ziko hapo chini ya screen, na pia the same same hizo namba basi mpaka hata account number ya church tumeweka hapo kwa screen hiyo, unaweza ukachukua hiyo pia ukatume support yako kwa ajili ya ministry hii ya Maximum Healing Outreach Ministry. Maana account number ni hiyo ambayo tumewekea hapo, iko kwa screen. Kwa hivyo mtabarikiwa mnapofanya hivyo. Pia hizo namba ambao unaziona hapo kwa screen ama nimesha kwisha kukupatia kwa wale ambao mnatumia mtandao na kwa kupitia kwa radio, basi hizo namba pia unaweza ukanipigia, unaweza ukanitumia ujumbe wako, kila ambacho ungependa tuombe na wewe, na Mungu wa mbinguni atakutimizia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Basi Bwana akubariki. Basi nataka ninapoenda kukuaga uamini Mungu kwa kila hali ya kwamba mitego waliokutegea haitafaulu dhidi yako kwa jina la Yesu. In the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Salimia jirani yako, salimia aliye karibu na wewe, mwambie kwamba Bwana akubariki na mwambie wewe ni wa maana na Mungu atakupigania katika hiyo misale waliyokupangia kwa jina la Yesu. Mwambie wewe umebarikiwa. So Bwana awabariki. Kwa upande ule mwingine wa studio, upande wa pili, Bwana pia awabariki kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia nzuri, na kwa sababu ya hiyo Bwana awabariki. Wale ambao mlikuwa kwa upande ule wa vyombo, Mungu awabariki kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mumeifanya ili tuhakikishe kwamba tumesikika vizuri. So Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Jina langu ni Apostle Daniel G.M na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Basi Bwana awabariki. Shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bale jioni Mungu akinijalia, tutapata nafasi ya kuweza kuingia katika live broadcast again kwa sababu ya kufundishana neno hili la Mungu. Station hii muhimu wake ni kufikisha habari za Mungu bala ambapo haijafika. So shalom, God bless you. Mjiandae tutakapokuwa na wakati mwingine wa kuweza kuwa na ibada bale wakati mwingine. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom, God bless you. Mungu awainue na Mungu awatende mambo makubwa kwa sababu ya kupata muda wako wa kuweza kunisikiliza na kupata kuni tazama. Bwana akubariki sana na akutende mambo makubwa makubwa kwa sababu ya kwamba ni mwema na ni mwaminifu kila wakati. Amen.